Si mnajua chama yetu? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Nimekuja kusikiza ground. Si ndio? Hapa Mau Narok mnasemaje? Ati? Ati Mau Narok mnasemaje? Mau Narok mnasemaje? Njoro mnasemaje? Hapa ni one term. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas. Maneno ndio hiyo. Mimi nimetembea Pwani wanasema one term. Nimetembea Kakamega wanasema, nimetembea Ukambani wanasema, nimekuwa Narok wanasema, nimekuwa Meru wanasema, nimekuwa Kisii wanasema, na Mau Narok je? Na Mau Narok je? Mumeamua? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu ukulima? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Bas, nimemfinya. Analia kama panya. Eh? Si ndio? Umeona nimemsukuma mpaka amekonda. Mpaka masikio imekuwa kuu. Nimfinye nimfinye. Sasa Kasongo nimeona ukiongea, wacha nikuambie. Wewe Kasongo nimekuambia sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya. Na kazi yetu ni kukuanika. Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So wewe Kasongo, sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Sisi tutaongea na wewe mambo ya wizi, maneno ya Nairobi Hospital, maneno ya pipeline, maneno ya JKIA, maneno ya Fuliza, maneno ya stadium ya Talanta. Sisi we want to engage you mambo ya wizi na vile umepora Kenya, na vile uliua watoto ya Gen Z, na vile uliua watu kanisa ya Kiambaa. Those are the things we are going to engage you, not propaganda ya social media. Harambee! Huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Kweli ama uongo? Si mimi nilikuja hapa nikamwambia mchague Kasongo. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Watu wenu mnisamehe. Mmenisamehea. Unajua kufanya makosa si baya. Ubaya ni kurudi. Weka mahaitia ti oru. Oru weka atia.
Hii shida niletea Kenya, mimi nitairekebisha, nitasaidia Wakenya kurekebisha. Harambee! Huyu Kasongo aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Sisi nataka niseme nikiwa Mau Narok, nataka munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtanipea kura? Na mimi nataka kumhakikishia, mkinipatia kiti ya urais wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza, masomo bila malipo ya msingi tulipewa na Mwai Kibaki, nitarudisha. Harambee! Si masomo tulipewa na Mwai Kibaki? Si Kasongo msingi. Namba 2, mambo ya matibabu. Hii mnyama Kasongo alileta naitwa SHA, inafanya kazi. Nitapiga marufuku mfumo wa SHA, niregesha NHIF ile ilikuwa pale zamani. Harambee! Program tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya Linda Mama ya kusaidia wamama wetu, Riggy G akiwa rais atailegesha ya kusaidia akina mama. Harambee! Mambo ya ukulima, mambo ya mashamba, mashamba yote Kasongo ameiba na ingine nataka kuiba hapa Mau Narok. Nitaichukua hiyo mashamba niregeshee wananchi wa Mau Narok, ndio watu wetu wapate kuendelea mbele. Harambee! Hata hao polisi nimeona hapa ni watu wazuri. Hao polisi nikiingia nitaongeza mshahara, wawache kunywa chai kwa barabara, wakunywe chai nyumbani wakiwa na mabibi yao. Harambee! Harambee! Tumesikizana watu ya Mau Narok. Mambo ya ukulima hapa, ya viazi, ya carrot, ya kila mmea ambaye mnafanya hapa, tutatengeneza kitu inaitwa guaranteed minimum return, ndio tuondoe mabroka, tuweke bei ya vyakula, ndio hata nyinyi muweze kujisimamia, si ndio? Na niseme nitangaze nikiwa rais, mambo ya vijana kutekwa nyara na kuuawa haitafanyika Riggy G akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tukifukuza Kasongo, tunataka kufukuza wasaliti. Huyu gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Kihika aende, aende, aende? Bas, yeye ni msaliti ya jamii yetu, ni mtu ya Kasongo. Wanaiba pamoja na Kasongo, wanapangia sisi pamoja na Kasongo. Kwa hivyo Kasongo akienda nyumbani, Susan Kihika ufuate Yesu Goi, si ndio? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Mjumbe Charity Kathambi ni msaliti wa jamii yetu na ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Wangapi wanasema Charity Kathambi aende, aende? Harambee! Huyu mama anauza pombe ya kuua watoto. Huyu Tabitha Keroche ni mtu ya Kasongo, ni msaliti ya jamii yetu. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Tabitha Keroche? Huyu mama anaitwa Liza Chelule ni msaliti wa jamii yetu, ni mtu ya Kasongo. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni akatuambia tuchuke. Sasa mimi nimejipanga, nimetafuta gari yetu, nyumba yetu, chama yetu ya DCP. Mimi nataka watu ya Njoro, hata mkitafuta mbunge mpya mnitafuta.